Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kupata muda kama na huu wa kusimama mbele yenu,
I thank God for giving me this time to stand before you,
maana Mungu ni mwema.
for our God is good.
Nimeshukuru baraza kwa kunichagua nitoe neno la Mungu kwa siku ya leo.
I thank the leaders for choosing me today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusalimiane hewani.
Let us greet each other.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hapa hakuna mgeni ambapo hanijui.
I know the visitor who doesn't know me, but everyone knows.
Najua kila mtu ananijua. Haina maana ya kujitaja tena jina na vingine vyote.
So there's no need for me to tell my name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Theme ya mkutano wetu,
Our message for today, we'll read from the book of Psalms,
mtusomee Zaburi 68 mstari wake wa 11. Hiyo ndiyo theme ya mkutano wetu.
Psalm 68:11.
Tusome Zaburi,
Yeah, 68 mstari wake wa 11.
tunasoma 68 na mstari wa 11.
Yes.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno Bwana mwenyewe ndo anasema.
That is the word that the Lord speaks.
Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
The women who proclaim the word of God are a mighty throng.
Maana nyingine ukisikia jina jeshi,
When you hear an army, it means soldiers.
maana ni askari. Tena wamama ni askari.
The women are soldiers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamama watangazao habari njema.
The woman who proclaimed the good news.
Hiyo ndiyo theme ya mkutano wetu.
That is our theme for today's service.
Tunaweza kugusia mengine mote, mengine yote, lakini hiyo ndiyo theme.
We might touch on other things, but that is our message today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mama anayetangaza habari, huyo,
A woman who proclaims the good news.
kutangaza habari njema sio kusema kusimama hapa tu.
To proclaim the good news is not just standing here.
Ukitenda hata matendo mema huku barabarani,
Even doing good out there,
hapo hivyo unatangaza habari ya Yesu.
you're proclaiming the news of Jesus.
Unaweza ukakuta mtu ambapo amekuwa hajiwezi, ni mgonjwa,
You might find someone who's not able and they're sick.
lakini wewe mama ukamsaidia.
But you as a woman, you will help them.
Hapo moja kwa moja unatenda habari njema.
And right away you have proclaimed the good news.
Unaweza ukakuta mtu ambaye amefungwa,
You might find someone who's in captivity,
lakini ukajitoa kwenda kumwangalia.
but you offer yourselves to look at them.
Unamsaidia kumpa hata neno la Mungu.
You help them reach the word of God.
Hapo hivyo unatenda matendo mema.
There you are doing a good act.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mama akiolewa kwenye familia,
When a woman is married in a household,
akiwa mama mwenye matendo mema, hata familia inaokolewa.
when it is a good woman, the family will be saved.
Watu mitaani wanasema huyu mama alipofika hapa,
And people will say, when this woman arrived, this family was transformed.
hii familia iligeuka. Maana mama anatangaza habari.
For the woman proclaims the good news.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unaweza kukuta mwenzako amehangaika na kitu fulani,
And when you find your friend troubling with a certain issue, as a woman, you help them.
wewe unamsaidia. Hivyo unatangaza habari ya Yesu Kristo.
And there you are proclaiming the news of Jesus.
Hata unaweza, mambo ni mengi ya kutangaza habari ya Yesu.
There are many ways you can proclaim the news.
Labda unaweza kusema kuhubiri tu
You might just think it's preaching or just to sing.
au kuimba tu, lakini unatangaza habari njema kwa njia nyingi sana.
But you are proclaiming the word in many ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa siku ya leo nataka kukutoa kwenye jina moja ambacho unaliweka wewe Mkristo.
Today, I want to take you from that name that you give yourself as a Christian.
Hilo jina ambapo unajiita wewe Mkristo
That name you call yourself a Christian, it is not your name.
sio jina lako. Sio jina lako.
It is not your name.
Nitaacha nakupa jina lako hapa hivi.
But I will give you your name today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati mchungaji anatangaza
When the preacher proclaimed, announced,
leo hii kuna kazi ya kanisa ambapo itafanyika.
today there will be the work of the church being done.
Wewe uwe baba uwe mama, unasema mimi siwezaki kazi.
Whether it is a woman or a man, you say, I can't do it.
Na wakati wewe ni Mkristo
And you're a Christian.
unaitwa siyawezi.
You say, I cannot do it.
Hilo ndilo jina ambapo umelipanga wewe.
That's the name that you give yourself.
Sio mimi ambapo nimekupanga hiyo jina.
It's not I who named you this name.
Leo tutapalilia kanisa.
Today we'll do this in the church.
Leo tutafanya kazi fulani kwa ajili ya kanisa.
Today we'll do this concerning the church.
Wewe unasema seme mimi siwezake kazi.
But you say, I'm not able to do that.
Moja kwa moja jina lako siyawezi.
Right away, your name is I can't.
Bwana akuhurumie.
May the Lord have mercy.
Hiyo jina umejipa wewe mwenyewe, wewe Mkristo.
You give yourself that name as a Christian.
Tunaacha vya kazi.
We'll stop about working.
Tunasema leo tunataka kutoa sadaka fulani kwa ajili ya kitu fulani cha kanisa.
For example, today we'll have a distribution of offerings for a certain thing.
Wewe Mkristo, mama, baba, unasema mimi sina.
And you as a Christian, you say, I don't have.
Hilo ni jina la pili.
That is the second name.
Mimi sina.
I don't have.
Mkristo, nataka hilo jina likutoke kwa siku ya leo.
A Christian. I want you to take away that name today.
Unasema mimi sina.
You say, I don't have.
Tungetoa hata $5.
Let's just get $5 per se.
Mimi sina.
I don't have.
Bwana akuhurumie.
May the Lord have mercy.
Ungetoa hata $1.
Just give $1.
Mimi sina.
I do not have.
Ungepiga basi hata chakula wageni watapita kwako.
Maybe cook for the visitors. They'll come visit you.
Mimi sina.
But you say, I don't have.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord have mercy.
Unaitwa mama sina,
You are called mother, I don't have.
baba sina
Father, I don't have.
na siyawezi.
And I cannot do it.
Hiyo majina inapotosha watu kwenye kanisa.
Those names are taken by people in the church.
Katika jina ya siku ya leo, ujitoe kwenye hayo majina.
And today, remove yourself from those identities.
Ujikwamue kwenye hayo majina.
Remove yourself from those names.
Vipi hauwezi?
How can you not do it?
Una mikono miwili, una miguu miwili, akili inafanya kazi, lakini unasema siyawezi.
You have two hands. You have two legs. You have a mind that works. But you say, I can't do it.
Lakini unasema sina.
But you say, I don't have.
Haya majina mawili sio majina yako.
Those two names are not for you.
Uwe mama na yaweza.
Say, I'll be a woman who can do it.
Uwe baba na yaweza.
Be a man who can do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ikiwa haujue namna ya kuweza,
And if you don't know how to do it, go to a fellow Christian.
tembelea hata Mkristo mwenzako. Wewe kwa kuweza hii
In order for you to be able to do it, how did you do it?
unafanyaje? Najua kwa imani atakwambia.
And I know by faith that will help you.
Wewe kwa kupata hivi ambavyo unavyovitoa,
In order to have this thing that you give, what do you do?
wewe unafanyaje? Najua kwa jina la Yesu atakwambia.
I know in Jesus' name that will tell you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapotoa neno la Mungu hivi, najua kama maneno yote hayatakuwa ya kwako.
When we give the word of God like this, I believe all the words might not be for you.
Kwa hiyo kama ni maneno 10, kama ni 5,
And so if it is 10 things or 5,
uwe makini kuyasikiliza.
make sure you listen to them.
Kwa sababu moja itakuwa ya kwangu, na ingine itakuwa ya huyu, na ingine inakuwa ya huyu.
For one thing will be for you, and another thing will be for another person, and another thing will be for someone else.
Lakini kujiweka busy hautasikia hata neno moja.
But if you make yourself busy, you won't hear anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini lingekusaidia hapo mbeleni.
But it will help you forward.
Lingekusaidia hapo mbele.
It might help you forward.
Lingesaidia hata na watoto wako.
It could help your children as well.
Lingesaidia hata na mjukuu wako.
It might help even your grandchild.
Lakini kwa sababu unajiweka busy, wakati wa neno la Mungu hautalogota hata neno moja.
But because you make yourself busy, when the word of God comes, you won't catch even a word.
Utatoka hapa tu na malalamiko.
You will leave with complaints.
Alikosea fasi fulani.
Oh, they did this.
Angesema hivi.
They should have said this.
Angefanya hivi.
They should have done this.
Hiyo haitakusaidia kitu.
That will not help you.
Ungejitahidi ulogote hata moja tu.
Maybe try to take hold of one word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jitahidi logota hata neno moja tu.
Try to catch even one word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakristo tupo?
Christians, are we there?
Tunasikilizana?
Are we hearing each other?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Msomaji wetu usome katika kitabu cha Waefeso
Our reader, please read from Ephesians 5,
5:22 utaishia kwa 26.
22 to 28.
Waefeso
Ephesians.
Nasoma Waefeso sura 5.
5:22 mpaka 26.
Nasoma Waefeso sura 5 mstari wa 22 hadi 26.
Yes.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sisi hatukuwekwa jeshi kubwa la kupigana na waume zetu.
We're not a strong army so we can fight with our husbands.
Hatujawekwa jeshi kubwa kwa ajili ya magomvi ndani ya nyumba zetu.
We're not strong army to create warfare in our houses.
Hata ikiwa mama ulisoma sana zaidi ya baba,
Even if you're educated as a woman more than your husband, you're still a woman.
wewe ni mama tu. Hata ikiwa wewe ni mrembo sana,
Even if you're beautiful,
labda ungeolewa na presida,
maybe marry the president, but still submit yourself.
ujishushe kuwa mama tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujaambiliwa aseme sisi ni jeshi kubwa la kupigana, la kudharau waume zetu.
We're not told that we're great army so we can fight our husbands.
Neno la Mungu alijasema hivyo.
The word of God does not say this.
Usiseme mimi mama ninaweza hata wewe haupo.
Don't say I'm a mother and I'm able even without you.
Neno la Mungu alijasema hivyo.
The word of God doesn't say this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu hakudanganyika kuumba mke na mume.
God did not fail in creating a man and a woman.
Anasema kwenye Biblia ni heri kuishi wawili
In his Bible, it says it's better to live as two instead of one.
kuliko kuishi mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutii waume zetu, sababu tunafika hapa tunakuwa tunadharau waume zetu
To obey our husbands. Because we have come here, we start to despise our husbands.
wakati tulitoka mbali nao,
When we came far with them,
pamoja na kuwa jeshi kubwa,
as long as being a strong army,
pamoja na kutangaza neno la Bwana,
as well as proclaiming the gospel,
tuwaheshimu waume zetu.
let's also respect our husbands.
Maana tukiheshimu waume zetu,
For if we respect our husbands, our children will follow.
na watoto nao watafata hivyo hivyo. Mtoto akiona jinsi unamwambia baba yake,
When a child see how you speak to your husband,
hatasema, lakini anaingiza kwenye akili.
they might not say, but they'll take it into their mind.
Wakati atakapoenda kwake,
When they go to their own house,
ni hivyo hivyo atamwambia mme wake.
that is the same way they'll respond to their husband.
Mafunzo kutoka kwa mama.
The teachings from a mother.
Bwana Yesu aturumie.
May God help us.
Ni lazima sisi wamama wenye kuokoka tujulikane.
We as Christian mothers must be known.
Ni lazima sisi wamama wenye kuokoka waume zetu wakubali.
We as Christian mothers must love our husbands.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ikiwa wewe unapokea pesa nyingi zaidi yake,
Even if you get paid more than your husband,
hata ikiwa yeye hana hata pesa,
even though they might not have anything, but respect them.
umheshimu tu, atabaki kuwa mume tu.
They'll still be your husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusifate mila ya hapa eti mama juu.
Let's not just follow the rules of this land.
Hapana, mama yuko chini tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujiweke nafasi ya umama.
Put yourself in the position as a mother.
Jiweke nafasi yako.
In your position.
Tafuta maneno ya kuongea na mume wako.
Find good words to speak with your husband.
Sio maneno ambapo unaambia mtoto wako
Not the things you tell your child
ndio wewe mama Mkristo utaambia mume wako.
that you will say to your husband.
Chuja maneno ya kuambia mume wako.
Know how to discern and speak with your husband.
Maana hata watoto wetu watakapoolewa huko,
For even as our children are getting married,
atasema mama na baba walikuwa hawagombani.
they will say, my father and mother, they used to fight.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi wamama tulipofika hapa Marekani,
But as women, when we came to the United States, we touch money, we begin to despise our husband.
tunagusa mani, tunadharau waume zetu. Mungu afurahiwe na hiyo.
God does not rejoice over this.
Aliyetupa waume ni Mungu.
The one who gave us our husbands is God.
Aliyekupa hiyo zawadi ya mume ni Mungu.
The one who gave you that gift is the Lord.
Tuwaheshimu.
Let's respect them.
Tunyenyekee mbele ya waume zetu.
Let's submit ourselves to our husband.
Nena maneno kama vile mama.
Speak as a woman.
Ongea kama vile mama aliyeokoka.
Speak as a woman who is saved.
Sauti yako isimzidi ya bwana yako.
Your voice should not be so loud.
Yeye alikuwa angala anasema neno moja, wewe maneno tano.
They're saying something, and here you're saying 5 things.
Lakini baba wa watu sababu ya kuokoka
But because that man is saved, they're able to be humble.
anajituliza kama yeye ndio mwanamke. Anakaa kimya.
They remain humble.
Lakini moyo unauma.
But the heart hurts.
Anajiuliza, mimi ndo mke au mimi ndo mume?
And they ask themselves of their position.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord be praised.
Wamama wa Kristo, tujifunze kuongea na waume zetu.
Christian women, let's learn to speak to our husbands.
Tujifunze kuongea na waume zetu.
Let's learn to speak to our husbands.
Tusiwe watu wa kuropoka.
Not be people who just speak so out loud.
Hata watu wanapoingia kwenye nyumba yako,
Even when people enter your home,
wanasikia maneno ambayo unaambia mume wako,
they hear the words you say to your husband.
wageni wanaangaliana hivi tu.
The visitors look at themselves and they say, here there is nothing.
Wanasema hapa hakuivye kitu hapa. Kwa nini unakosa kumheshimu mume wako?
Why don't you respect your husband?
Ulimpenda mwenyewe, ukafurahiwa naye jinsi alivyo, sababu umefika Marekani umegeuka.
You love them yourself. You rejoiced over them yourself, how they were. But because you came here, you have transformed.
Wamama tuwe na heshima kwa waume zetu.
Let's respect our husbands.
Biblia inasema tuwaheshimu waume zetu.
The Bible says, submit yourself to your husband.
Usimwambie mume wako aseme kila mtu anaweka 50-50.
Don't say it's 50-50.
Bwana atuhurumie.
God forgive us.
Namwambia wewe unalipa 50 na mimi 50.
You say, I pay 50, you pay 50.
Hata ni kama wewe unalipa nyumba yote,
Even if you pay for the whole house, they're still your husband.
atabaki kuwa mume tu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamama tuwe na heshima kwa waume zetu.
Let's respect our husbands.
Tuwe chini ya mamlaka.
Let's respect the authority.
Maana Biblia inasema tuwaheshimu kwa kila neno.
For the Bible speaks to respect our husband in every way.
Labda iwe neno ya uchawi.
Amen.
Ikiwa neno ya uchawi hawezi kukubali.
If it's bad thing, you won't accept.
Najua sababu baba naye ameokoka,
I know because the father is saved, they won't tell you bad things.
hata kuambia maneno mabaya. Atakwambia maneno tu ya Yesu.
But they'll tell you the things of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na wababa nao inabidi mutupende.
And for the husbands, you must love your wives.
Unategemea mimi ni kuheshimu tu,
You want me to respect you, and yet you fail to love me.
kunipenda na wewe yakumo. Nakuja kwa mume wangu na heshima,
I come to my husband with respect.
namuuliza kwa sauti ndogo.
I ask them with a humble voice.
Atakapoitika yeye hapo,
And how they respond there, they won't respond humbly.
hata itikia hapo. Aisha kuwa nje.
They'll be outside.
Majirani ndo anaambia sasa.
They'll be speaking outside.
Ijapo nitavumilia sababu ni Mkristo,
I will be humble because I'm a Christian.
lakini na mimi moyo unaumia.
However, my heart will be hurt.
Kwa hiyo baba, na wewe nionyeshe upendo.
And so as a husband, show me respect.
Baba, nionyeshe upendo.
As a husband, show me love.
Kumpenda mtu ni vitendo ambavyo unafanya.
To love someone is by your actions.
Huwezi kusema tu ulinipenda wakati sababu ulienda kunitoa kwetu.
You can't just say you love me when you took me from my mother's home.
Hiyo haijaonyesha ya kwamba unanipenda tu.
That does not reveal your love.
Unionyeshe kwa vitendo.
But show me love by your actions.
Tengeneza mke wako.
Take care of your wife.
Mke wako anapaswa kupendeza tu.
Your wife should be beautiful.
Mwanamke ni kupendeza.
A woman's job should be beautiful.
Lakini wewe unatoka kila siku niende kama mwenye kwenda kukampa.
But every day I go like I'm going to the company.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Kama hawezi kuniheshimu kwa njia nyingine,
If you can't respect me in other ways,
niheshimu basi mimi ni mwalimu wa watoto wako.
respect me as the teacher of the children.
Niheshimu basi mimi ni mwalimu wa watoto.
Respect me as the teacher of the children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana sisi wamama
Because as women,
tunakaa muda mwingi na watoto.
we stay for a long time with our children.
Hata akiwa mtoto ameshakuwa na miaka 30,
Even when a child is around 20 or 30,
nikimwambia huyu sio baba yako,
if I tell them that's not your father, they will accept and listen to me.
moja kwa moja atakubali. Atakubali na atasema huyu sio baba.
They will say, yes, that's not my dad.
Nani aliyegeuza mtoto hapo?
Who's the one who changed the child?
Sio mama?
Is it not the mother?
Kwa hiyo heshimu mama kwa ajili ni mwalimu.
So respect the mother as they are the advisor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uniheshimu sababu mimi ni mwalimu wa watoto.
Respect me as I am the advisor of the children.
Mimi nawaambia hawa ndo ndugu zenu,
I tell them these are your friends,
na huyu ndio baba yenu, mheshimu.
and this is your father, respect him.
Mtoto ulikuwa ni kumfunza vitu kwa kuandika,
The child, maybe they were learning to write.
mfunze vitu kwa maneno.
Teach them by how they speak.
Anashika haraka sana.
And they will hold on to those teachings quickly.
Ukimwambia huyu akifika hapa umpatie kiti,
If you tell them when this person arrives, give them a chair, right away they'll do as you said.
moja kwa moja atampatia kiti. Huyu akifika hapa, huyu ni babu yako,
If this one comes, this one is your grandpa.
mtoto anashika.
The child will do as follow.
Unaambia mtoto wako heshimu baba yako.
You tell your child, respect your father.
Unajua kama mtoto angali kama na miaka 5 hivi,
Let's say that child is 5 years old.
anaweza kupenda hata avae viatu vya baba yake,
They might even want to wear their father's shoes.
anaweza kupenda hata kofia ya baba yake ajipime.
They might want to try on their father's hat.
Lakini wewe mwalimu unamsogelea,
But you as a teacher, you go near them and you say, no, that is your father's shoes.
unamwambia hapana, hiyo ni kiatu cha baba yako. Mtu avae kiatu cha baba yake, mtu hawezi kuvaa kofia ya baba yake.
Don't wear your father's shoes or your father's hat.
Mwalimu hivyo anafundisha mtoto moja kwa moja anashika.
A teacher is there to teach them. And a child begins to take on to the teaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baba, mpende mke wako kwa ajili ya kuwa mwalimu.
Husband, love your wife as they're the teacher.
Bila mwalimu shule haiende.
Without the teacher, the school cannot go on.
Bila mwalimu shule haiende.
Without a teacher, there is no school.
Hapo mbele wanafunzi watafeli
The students will fail, for they have no teacher.
sababu hawana mwalimu. Lakini mwalimu akifunda watoto Kiswahili cha kule kwetu Kalemi,
But when a teacher teaches the children, when they teach the children, they're being taught.
akifunda watoto wanafundika. Mama anakaa chini anafunda watoto, wageni wanafika pale nyumbani, wanaona watoto wanakuja, jambo jambo.
The woman sits and teaches her children. The visitors come and they say, hi, hi.
Walifunzwa.
They were taught.
Hawezi kuanza kuana kuanza kumwona mgeni pale kunyumba na kumwambia jambo.
They won't start at something if they weren't taught.
Mtoto anafunzwa na mama yake.
The child is taught by their mother.
Baba unamfunza lakini una muda mchache.
And as a father, you teach them, but it's a short time.
Anayekuwa na muda mwingi wa kufunza mtoto
The one who spends most of the time with the child is the mother.
ni mama. Umpende hata kwa hiyo.
Love them for this.
Labda upendo umeshatoka kwa ajili mama akufurahishe,
Maybe the love has been removed because forgive them.
umsamehe tu. Maana ndoa ikikosa msamaha,
For a marriage without forgiveness is no longer marriage.
hiyo sio ndoa tena. Hiyo inaitwa jina lake ndoano.
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
May the Lord forgive us.
Sio ndoa tena, inaitwa ndoano.
Amen. Amen.
Maana yake imeshavunjika, sio ndoa tena.
It means it's already been broken. It's no longer a marriage.
Ndoa inajaa na msamaha.
A marriage begins with forgiveness.
Ndoa inajengwa na kila mtu kusamea mwenzake.
A marriage is built on forgiveness and saying, let it go.
Nasema yapite basi. Bila kusamea mme wako
Without forgiving your husband, you cannot live together.
hamuwezi mkaishi. Bila kusamea mke wako hamuwezi mkaishi.
Without forgiving your wife, you won't be able to live together.
Maana hakuna malaika.
For there is no angel.
Kila mtu ni mkosefu tu.
Everyone has failed.
Kinachosaidia ni msamaha.
But what helps is forgiveness.
Ndoa yenu isiitwe ndoano.
Your marriage should not just be called a broken marriage, but pray to God to call it a holy marriage that pleases the Lord.
Uombe Mungu iitwe ndoa takatifu iliyompendeza Bwana. Mapendo yote yasiende kwa watoto tu.
For love to not just go to the children.
Heshima isiende kwa wapastere tu.
For respect not just to be for the pastors, but respect also your husband.
Umheshimu pia na mme wako ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Msomaji wetu, angalia Methali
Our reader, read from Proverbs.
18:22.
Proverbs 18:22.
Tunasoma Mithali
18:22.
sura ya 18 mstari wa 22.
22.
Neno la Mungu linasema hivi: apataye mke apata kitu chema na ajipatia kibali kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema seme yeye amepata mke,
The Bible says he who finds a wife
amepata kitu chema.
finds a good thing.
Mwanamke ni kitu chema.
For a woman is a good thing.
Anafurahisha mwili wako,
They satisfy you.
anafurahisha nyumba yako, anafurahisha kila kitu.
They satisfy your home. And they satisfy all things.
Hata familia yenu anafurahisha.
Even your family.
Maana kama hauna mke,
For if you don't have a wife,
hata kwenye familia anajua kwako hakutakuwa kilio au hakutakuwa sherehe fulani,
even in the family you will be lacking in a way.
sababu hakuna mwanamke.
For there is no woman.
Kwa hiyo ukipata huyo mwanamke ambapo Mungu alikupa,
So when you find the wife that the Lord has given you, rejoice over them.
umfurahie huyo huyo.
Usiwe na mawazo ya kwamba utapata mwingine zaidi ya huyu.
Don't have thoughts to find someone else better than them.
Maana Biblia hii haituruhusu tuwe na wanawake wawili.
For the Bible does not allow us to have many, many wives.
Ukichagua vibaya imekula kwako.
If you choose bad, amen, that's yours.
Ukichagua vibaya imekula kwako.
If you choose bad, that's just that.
Wakati wewe mtoto kijana ambapo ungali unakomaa,
When you as a young man who's growing, choose slowly.
chagua polepole. Uwe msichana, uwe mvulana, uchague polepole.
Whether it's a woman or a man, choose wisely and slowly.
Maana ni kifungo cha maisha.
For it closes your life.
Maana ni kifungo cha maisha.
It's a binding of your life.
Mungu hajaruhusu aseme utaoa mwingine.
God doesn't allow you to marry another.
Mungu hajaruhusu aseme utaolewa na mwingine.
It doesn't allow you to marry with another person.
Utakuwa umeshakuwa pembeni na Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inasema mwanamke huyo mmoja na mwanaume huyo mmoja tu.
It says marry one wife and one husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati dada unapokomaa,
When a woman grows up, don't confuse yourself, but stay slowly, praying to God.
usijichanganye. Kaa polepole. Ukimuomba Mungu, Mungu nichagulie mume.
God, choose me a husband.
Na wewe kijana, wakati unapochagua mwanamke, uchague polepole.
And as a young man, as you look for a wife, choose wisely.
Usiwe na haraka ya kwamba fulani ameshaoa,
Don't run quickly because someone else got married.
fulani amekwisha kuolewa, acha na mimi niwahi.
Someone else is married. Let me also get married.
Utabeba ndoano.
Amen.
Utabeba ndoano.
You will carry a broken marriage.
Omba Mungu.
But pray to God.
Hakuna mwanadamu mwenye kueneza, lakini omba Mungu.
Pray to God.
Maana shida zinaachanana.
For troubles defer.
Shida zinaachanana.
Problems defer.
Utaenda beba cha kuni kinasema usiende kanisani.
You can get a wife that says don't go to church.
Na wewe unapenda kanisa kama mimi hapa.
And you love church like I do.
Utakuwa mgonjwa kila siku.
You'll be sick every single day.
Utaenda kuoa mwanamke, akikuona kwenye kundi la kwaya,
You might marry some. When they see you in the choir, and all of them are your wives.
hao wote ni wake zako. Ukifika nyumbani unakosa amani.
When you go home, you don't have peace.
Na wewe ulikomala unapenda kwaya kama vile papa aliongea hapo.
But you grew up and you love choir, like he said.
Lakini sasa unakosa amani.
But you lack peace.
Wewe Mkristo unakuwa na muiba sasa.
As a Christian,
Ndio kila siku naenda kwenye mafungo.
every day you go to fasting.
Mungu, huyu mke mwenye
God, this wife you gave me, you gave me as a test.
ulinipa nijaribu. Mungu, huyu mwanaume
God, this husband you gave me, you gave me as a test.
ulinipa nijaribu. Lakini ungetulia, ungesoma kwanza pamoja na kuomba Mungu,
But if you had calmed down, if you had read the Bible, along with praying to God, he would have chosen for you a husband that is good.
angekuchagulia mume ambapo utawezana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye anayepata mke
He who finds a wife, finds a good thing.
amepata kitu chema. Kifurahie hicho.
Rejoice over that good thing.
Hicho chombo Mungu amekupa.
What God has given you.
Ukifurahie.
Rejoice over them.
Muonyeshe kumpenda.
Show them love.
Ongea naye pole pole.
Speak to them just quietly.
Hata kama masikio yake iligonjwa, muongeleshe pole pole.
Even when they're sick, speak to them quietly.
Mkiangaliana kwenye uso hivi, najua ataelewa tu.
As you look at each other, I believe they will listen and understand.
Usiseme huyu mwanamke asiki yake huyu.
Don't say this woman doesn't listen.
Hii ni jaribu hii.
This one is a test.
Hakuna mtu jaribu.
There's no man who's a test.
Mwambie polepole.
Speak to them wisely.
Umwambie polepole.
Speak wisely.
Wewe ambapo umebarikiwa kupata mke.
You who have been blessed to receive a wife.
Ni wengi wanakaa kwenye vifungo wapate wanawake,
It's many who remain in prayers looking for a wife,
lakini hawajapata hiyo kitu chema.
but they have not received that good thing.
Pesa anayo, umbili nzuri anayo, lakini kupata mwanamke nayo ni kazi,
Money they have, a good body they have, but they have not received a good wife.
nayo ni gharama,
It's also work.
inakuomba gharama.
It requires work.
Kwa hiyo ukibahatika kumpata huyo ambapo Mungu amekuchagulia,
So if you find the chance to find them, the one that God has chosen for you, love them.
mpende, mpende, mweke kwenye moyo wako.
Love them. Put them on your heart.
Anapoumwa unamuuliza unapenda nini?
When they're sick, ask them, what do you want?
Unataka kukula nini mama watoto?
What do you want to eat?
Mwanamke akisikia hivyo anasikia raha sana sana sana.
When a woman hears that, they rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini alikwambia eti anaumwa,
But they told you they were sick, and here you come, You pass by them.
wewe ukija huko Unapita, sijue kama uliona nini hapo.
I don't know, maybe what you saw.
Anasema kwenye moyo ni jaribu hii.
And they say in your heart, this is a test.
Haujali hata kumuuliza.
You don't care to ask them.
Mke wangu huko kazini muko sawa?
My wife, how are you at work?
Wewe haujali.
You don't care.
Unaona kama ni jaribu ambapo unayo.
You see them as a test that you have.
Mke wako sio jaribu.
Your wife is not a problem.
Mungu ndo amechagua huyo.
God has chosen that person for you.
Mungu hajawahi kumchagulia mwanaume mke ambapo hatawezana naye.
God doesn't choose someone that you can't handle.
Mungu aliangalia moyo wake, akaangalia na moyo wako, akaona hawa wawili ndio wataambatana.
But God looked at their heart. And he looked at your heart. And he saw these two will go together.
Hawa wawili ndio wanapaswa kuambatana.
These two go together.
Sababu ukichukua namba sio ya kwako,
For if you take a number that is not yours, it will not work.
inakuwa ndoana, inayumba yumba.
It will not work.
Lakini kuchukua namba yako kwa ajili ya Yesu, ukiomba Mungu mbele ya kuoa
But when you take yours by the name of Jesus, you pray to God before marriage.
na mbele ya kuolewa, yeye sio muongo.
Before marriage, he is not a liar.
Atakuchagulia tu, lakini anaomba uwe mvumilivu.
He will choose for you. But he asks for you to be patient.
Usianze kuomba Mungu leo
Don't stop praying to God
na kesho unaleta tabiri kwa pia wa watu.
and then bring someone else
Asema Mungu anasema wewe ndio mke wangu.
saying, God said you are my wife.
Ulianza kuomba leo, unaenda kwa kijana wa watu, Mungu anasema aseme wewe ndio mume wangu.
I pray today. You go to someone else's wife and you said, God said you're my husband.
Hapana.
No.
Omba pole pole.
Pray slowly.
Tabiri inaweza ikaja hata nafasi nyingine.
Amen.
Lakini wewe una haraka, unataka kuolewa mapema na unaanza kuleta na matabiri hapo hapo.
But because you want to get married quickly, you begin to bring false prophecies.
Mungu alisema nitaolewa na kaka fulani.
God said, I will marry this man.
Mungu alisema nitaoa dada fulani.
God said, I will marry this sister.
Tusimdanganye Mungu, naye ni mtu.
Let's not use the name of the Lord in vain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusimdanganye Mungu.
Let's not lie in the name of the Lord.
Enenda kama na mapenzi ya Mungu.
Go with the will of God.
Enenda kama vile Mungu amekwenda kukuambia.
Go as the Lord has spoken to you.
Kweli matabiri iko.
And truly prophecy is.
Na Mungu ana hiyo uwezo ya kuchagua mwanamke au mwanaume.
And the Lord is able to choose for you a husband or a wife.
Lakini tusimbebeshe mizigo ingine.
But let's not carry burdens that are not his.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakristo tupo.
Christians, are we there?
Hii Kiswahili inaeleweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ukipata kitu chema,
So when you find a good thing,
kumbatia na mikono miwili.
take care of that with two hands.
Aliyekupa ni Mungu.
The one who gave it to you is God.
Na ukipata mme wako,
And when you find a husband, take care of them with two hands.
mkumbatie na mikono miwili. Asilogotewe huko nje.
Let them not be found outside.
Kuna matendo mengine ambapo inatuma waume zetu wanatoroka.
There are many things that cause our husbands to leave.
Tuwabembeleze.
Let's pamper them.
Wanaume wanapendaka kubembelezwa kama watoto.
Men like to be pampered like children.
Tuwabembeleze.
Let's take care of them.
Ukimdekesha lazima atakukumbuka.
When you pamper them, they will take care of you.
Lakini wewe mume wako anapoingia ndani ya nyumba,
But when your husband go in the house, they go to war.
anaingia kwenye vita. Nilikuwa na umoja ndugu yangu,
I had one friend of mine
alikuwa anaoa wanawake wawili.
who had married two wives.
Akitaka kuenda kwa mwanamke wa kwanza,
Whenever she wanted to go to the first wife,
anasema hivi naenda Kongo kuvita hivi.
he would say, I'm going to war.
Maana Kongo si ndio nchi ya vita.
For in Congo, there it's a country of war.
Hivi naenda Kongo kuvita hivi.
I'm going to Congo to war.
Bwana Yesu atuhurumie.
God have mercy.
Akitaka kuenda kwa mwanamke wake wa pili,
When he would go to his second wife,
anasema hivi naenda Tanzania hivi.
he would say, I'm going to Tanzania.
Maana Tanzania hakuna vita.
For in Tanzania, there's no war.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uwe na amani na mke wako.
Have peace with your wife.
Uwe na amani na mme wako.
Have peace with your husband.
Sisi Wakristo ijulikane kama hiyo ni nyumba ya Wakristo.
As Christians, let it be known that that's the house of Christians.
Ionekane kama ni ndoa ya Wakristo.
Let it be known that that's a holy marriage.
Tusiwe katika ndoano.
Let's not be in broken marriages.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Turekebishe mienendo yetu wa Kristo.
Amen. Let's be discreet in our ways.
Turekebishe mienendo yetu wa Kristo.
Let's be discreet in our ways as Christians.
Na siku ya leo Bwana atubariki.
And today, God bless us.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.